Hans, unaangalia nini kwenye simu?
Anaangalia vitu vya balaa jipya.
Hata kuangalia wale wakatuni wale.
Hapana.
Haya.
Unajua Juma, muda huu mimi masaa yangu ya kupumzika ni machache sana.
Ndio.
Kweli. Na muda ambao natakiwa kuwa na simu karibu kuliko siku zote ni kipindi hiki cha usajili.
Ndio.
So anytime unakutana na habari mpya.
Kuna habari mpya kwani?
Zipo nyingi sana.
Haya, nasikia kuna striker balaa kabisa anatoka ligi ya Kenya. Na ligi ya Kenya kuna striker kweli jamani?
Mbona Manchester Gisi alitoka huko?
Ana magoli mangapi?
Kwani Meddie Kagere alitoka wapi?
Kwani Duke Abuya katoka wapi Juma?
Sasa Duke sio striker.
Kenya ya mwaka gani?
Issue ano inamaanisha kutoka mchezaji mzuri ndo ninachozungumza hivyo.
Ah, okay.
Kwani Rupia alitoka wapi?
Elvis Rupia.
Tena Elvis Rupia juzi juzi hapa misimu minne iliyopita Rupia alifunga goli 26.
Mwaka gani?
Na anaondoka anarudi tena Kenya.
Lakini ambaye amekuja Hansi sasa hivi ana magoli mangapi? Nasikia anakuja Yanga kuna mchezaji umesema.
Yes, kwa taarifa nilizokuwa nazo jana, Yanga wamemsaini mshambuliaji wa Burkina Faso. Miaka 27, anaitwa Ves Junior Kutima.
Ves Junior Kutima.
Yes, Ves Junior Kutima. Ni mchezaji ambaye kwa ambao walikuwa wanafuatilia michuano ya CHAN, timu ya taifa Burkina Faso,
Mm.
Ndio.
alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji. Nadhani kama mliwaangalia Burkina Faso alikuwa anacheza na washambuliaji wawili.
Yeah.
Mmoja alikuwa anatumika as a second striker, lakini focal point au point ya msingi kwa maana mshambuliaji wa mwisho alikuwa ni Ves Junior Kutima. Baada ya kuwa na michuano bora ya CHAN tarehe 4 Januari mwaka huu 2026, timu ya Police Kenya ilimsign kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, na ameingia tarehe 4 Januari akafanikiwa kuscore mabao 10 kwenye ligi ya Kenya.
Ndio.
Na Januari mwaka huu.
Januari mwaka huu.
Kwa tunazungumza kwa kipindi cha miezi mitano tu alifanikiwa kufunga mabao 10. So baada ya kuscore mabao 10 akaenda kumaliza nafasi ya 4 kwenye orodha ya wafungaji bora kwenye ligi ya Kenya, akiwa amecheza nusu msimu kama ilivyokuwa kwa watu kama kina Depu ambao tumekuwa nao au kina Okello, Libasegeye.
Depu hata kwa
Yes.
Chui Mweusi pia. Chui Mweusi.
Chui Mweusi salienda nani?
No,
Dirisha kubwa.
Chui au Simba Mweusi?
Au alivyoenda Singida?
Singida yeye anamaanisha. Ni Simba Mweusi eh?
Yes, Simba Mweusi, yes. Yeah. Kwa hiyo kwa taarifa nilizokuwa nazo, Yanga wamevunja mkataba wake wa miaka miwili na wao wamemsaini kwa miaka miwili. So
Kiasi gani?
figure of course siwezi kuzi mention kwa sasa.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Ves Junior Kutima.
Ive Kutiama. Ile inatamkwa Ive.
Okay.
Hivi Kutiama. Lakini inafika dola 200,000.
Yes. Zaidi.
Zaidi ya dola 500,000?
Chini kidogo.
Dola 300,000. Toa kodi Hans, kwa sababu kama Yanga wamevunja mkataba wa miaka miwili.
Yes, miaka miwili.
Sasa vipi kuhusiana na aina yake ya uchezaji kwanza? Ni mchezaji, ni striker wa namna gani?
Lakini naona kwenye chani hapa kwanza mechi hata moja alikuwa anaingia sana kutokea bench.
Alianza.
Naangalia mechi za chani hapa.
Lakini hata kama alitokea benchi lakini si alicheza.
Amecheza. Amecheza.
Alianza mechi moja dhidi ya Madagascar. Ndio mechi pekee aliyoanza.
Alianza. Kuna mechi nyingine alicheza dakika 45.
Mechi zingine tatu, kwenye mechi tatu za CHAN alianza moja, tatu akaingia kutoka bench.
Ni mshambuliaji wa namna gani? Yanga wamepata mchezaji ambaye anaendana na system yao pia. Wameleta washambuliaji wengi sana hapa katikati, akina Hafiz Konkoni, wakina huyu ambaye alitoka Zambia hapa katikati, nani huyo?
Yeah.
Ambaye
Musonda.
Musonda, Ndiboyeli,
Boyeli. Na huyu ambaye alienda Singida pia.
Boyeli alitokea South Africa.
Mzambia.
Nani yule?
Nani?
Huyu Nadu. Mshambuliaji huyu yuko Singida sasa hivi, raia wa Ivory Coast.
Okay.
Gwede.
Joseph
Gwede.
Gwede, yes.
Wachezaji mastriker kama watatu hivi lakini haija work out.
Gede, yes. Unajua ni topic mtambuka.
Na Depu pia.
Na Depo. Ni topic mtambuka kidogo. Of course baada ya kupost hiyo habari nimeona reaction tofauti kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Kuna wengine wanasema mtu, afu kuna wengine wanasema tunasajili kutoka ligi ya Kenya.
Na ninakukumbusha wakati unaendelea hapo, tutazungumza na mmoja wa waandishi wa habari kutoka Kenya pale ambaye amekuwa akifuatilia ligi ya Kenya kwa karibu kabisa, Tabitha Makumi, ambaye tutazungumza naye kuhusiana na huyu mchezaji, na yeye tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwake.
Yaani unajua wasiwasi Yeah. Matatu.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kumekuwepo na maoni tofauti. But Kipi ni sahihi? Ligi au mchezaji? Ligi inaweza kuwa dhaifu lakini ikafanikiwa kutoa mchezaji mzuri. Na ligi
Nadhani hiyo ile argument.
No, ngoja malize kamanda.
Anamalizia.
Na ligi inaweza kuwa nzuri ikatoa mchezaji dhaifu. Mfano mzuri, ligi ya Tunisia ni ligi nzuri kuliko ligi ya Kenya, lakini imetuletea mchezaji dhaifu ambaye ni Balakonte. Wote tunakubaliana?
Wote tukubaliane wa.
Kwa nini? Kwani Balakonte kafanya nini hapa?
Mimi nakubaliana na wewe.
Hajafanya.
Yaani hakuwa mchezaji dhaifu lakini ameshindwa kumechi na mazingira.
Alikuwa ni mchezaji wa kawaida.
Sasa inawezekana alikuwa ni mchezaji mzuri huko, lakini amekuja huko amekuwa dhaifu.
Ni kweli.
Ni ligi kubwa Tunisia, lakini imetuletea mchezaji dhaifu.
Kwani dhaifu ni nini?
Lazima tuseme hivyo kwa sababu
Dhaifu ni nini?
Sasa ameshindwa kuperform.
Kushindwa kufikia matarajio.
No, nadhani kama issue ya ligi anakotoka mchezaji, to me hiyo haimaanishi kwamba huyu mchezaji ni mbaya.
Sahihi.
Yani at the end of the day, cha kwanza kabisa, cha kwanza ni mchezaji mwenyewe, yeye kama yeye ana uwezo, unaangalia performance yake. Kwa mfano huyu ni mshambuliaji. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kitadetermine kwamba huyu ni class ambayo mtu anaitafuta ni namba ambazo amehusika nazo. Je, amefunga magoli ya kutosha? And sometimes
Lakini kamanda, unaweza ukapata namba kwenye ligi ambayo hizo namba si sahihi, si yani sio zako, yani ukija kwenye ligi ambayo ni competent huwezi usizipate.
ndio nasemaje? Twende taratibu. Unajua wakati mwingine kwenye hii era tuliyoko kumekuwa na tendency ya mashabiki, labda kwa sababu ya huu upinzani, mashabiki wana overanalyze.
Ndio.
Unajua kuna vitu vingine ukivikosoa utakuwa ndo kama kile ninachosema kwamba you are arguing for argument's sake. Sawa? Mshambuliaji ukisikia hata let's say amecheza ligi ya Madagascar ambayo inahesabika kama semi professional au hata ligi ya Guinea. Mshambuliaji unaambiwa kwamba bwana, huyu mshambuliaji amefunga magoli 17 na assist 6. Sawa? Whether hiyo ligi, perception yako kuhusu hiyo ligi ni ligi bora au sio bora, that's a striker ambaye is worth looking at. Yani unaweza kumwangalia kwa hizo namba. Cha pili, zile namba sasa utaanza utafanya deep dive ya hizo namba kwamba hayo magoli yamepatikana katika njia ambayo huyu mchezaji anaweza akaireplicate kwenye timu yako. Sawa? For example, kuna mshambuliaji ambaye yeye strength yake kubwa kabisa ni kuhead mipira. Na wewe unacheza katika timu ambayo haipigi sana cross. Yani kwenye mechi mna wastani labda wa cross 3 au 4, sio zaidi ya hapo. Yani you are not heavily reliant kwenye upigaji wa cross. Sawa? Na hamjamfanyia scouting, yani nyinyi mmeishia tu kuangalia namba, mkaangalia mechi mbili tatu highlights, mkaridhika. Obviously huyo mshambuliaji mkimleta kwenye timu yenu ata struggle kwa sababu hamchezi style ambayo inamsuit, na labda yeye yuko kwenye umri ambao hawezi tena kujifunza kitu kipya kuhusu football. Kwa hiyo it's either nyinyi mbadilike kwa ajili yake and not the vice versa. Sawa? Kuna wakati mwingine kuna mshambuliaji ambaye unaweza ukafanya reasoning kama waliofanya watu wa Brentford kwa Igor Thiago, kwamba waliangalia katika washambuliaji wao wote hawakufocus kwenye magoli yaliyofunga, walifocus kwenye the fact kwamba Igor Thiago katika washambuliaji wao wote yeye ndio mtu ambaye alikosa sana nafasi. Waliangalia washambuliaji ambao wana namba za magoli similar, lakini kitu outstanding pekee kwa Igor Thiago kilikuwa alikuwa anakosa sana magoli. Ile wakaiangalia positively kwamba hii inamaanisha kwamba huyu mtu kwanza ni fighter na hakati tamaa. Wakamsajili na kwenye msimu wa kwanza imewalipa. Sawa.
Msimu wake wa pili, msimu wa kwanza alikuwa na injury, yeah.
Msimu wa pili imewalipa. Kwa hiyo mimi siwezi ku pay attention kwa mtu ambaye anaanza kuleta argument kwamba oh, hii ni ligi, kwa sababu after all ligi ya Kenya ina export wachezaji Europe kuliko ligi yetu. Moja kwa moja mchezaji anatoka ligi ya Kenya.
Kuanzia msimu gani?
It doesn't matter, brother. Yani kuanzia even in the 80s, kwa sababu Michael Okoth alienda Belgium miaka ya 80.
Sawa, lakini kamanda, leo huyu Kutiama ambaye tunamuona anataka kuja anakuja sasa hivi, kwa sababu huko nyuma sawa ligi ya Kenya hata ya kwetu kuna ubora wa misimu inatofautiana kamanda.
Sisi miaka ya 80 tulimpeleka nani? Aya, brother, yani hata tukihesabu miezi 6 iliyopita Kenya imeexport wachezaji. Mansur Okwaro yule kacheza chani hapa sasa hivi yuko League 2 ya Ufaransa. Sawa. Kuna wachezaji wasiopungua watano in the space of miezi 6, 7, 8 iliyopita kutoka Kenya. Wametoka moja kwa moja ligi ya Kenya wanakwenda Europe.
Sasa hiyo nayo inategemeana na masoko tu.
Sisi bado ligi yetu wachezaji inawapeleka moja kwa moja Europe, inawapeleka Azerbaijan, Serbia sio sehemu competent compared to ligi ya Kenya. Kwa hiyo hatuna kwenye ligi yetu hapa sisi hatuna legitimacy ya kuquestion ubora wa ligi ya Kenya kwenye player development.
Juma, mbona kama una wasiwasi lakini? Mimi labda swali langu kwa Juma ni kwa nini anakuwa na wasiwasi na mchezaji ambaye amefunga mabao 10 tangu Januari?
Sawa. Mimi na swali lako zuri na tunalipeleka moja kwa moja kwa Evans.
Yes.
Unajua kwa sababu gani?
Sasa Evans hajasema na wasiwasi.
Wala mna shida. No, ata kwenye kuchangia ataonesha kama ni wasiwasi ama vipi,
Okay.
Ingekuwa swali baya ungemwambia pia bwana swali lako baya.
lakini point yangu ya msingi unajua ni nini?
Yeah.
Kuna wakina Fred Kublan wamekuja hapa. Wametoka kwenye ligi yao wakiwa wamefunga magoli mengi tu. Na watu walirely kwenye namba, lakini tunachozungumza
Na Freddy Kubla na kufanya vibaya.
alishindwa, na maana alitoka mzee.
No, kushindwa, yani mchezaji watu kuamua kwamba bwana wewe hauwezi kuendelea hapa doesn't mean alishindwa, kwa sababu namba alizokuwa nazo Freddy, angekaa msimu mzima Simba angemaliza msimu vizuri, na hata baada ya kuondoka Simba alirudi kwenye ligi ya Zambia akafanya vizuri na akasajiliwa kwenye ligi ya Misri.
Hapa. Sisi na ndio maana sisi tunasema kwamba kuna wachezaji wametoka kwenye ligi ambazo sio competent, yani ligi ambazo wachezaji wanafunga magoli mengi wakija hapa wanashindwa.
Kwani ligi ambayo ni competent ni ipi? Maana yake yani mimi sioni mantiki.
Tunaangalia ubora wa ligi yako.
Unajua ligi ni competition. Sasa unasemaje kwamba ligi sio competent wakati ligi kama ligi ni competition?
Sasa kwa nini
Kamanda, nafikiri anachozungumzia Juma, tunaziangalia hata hizo timu zao kwenye ushiriki wa michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho pia. Zikienda huko huwa zinafanya nini? Unaweza ukawa na ushindani wa ndani. Mfano, ligi yetu tunasema sasa hivi ni competent pia na ipo nafasi ya 5 kwa ubora, si ndio? Lakini huu ushindani ambao unaonekana kwenye ligi yetu hii, tukienda kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, tunaona namna ambavyo timu zetu zina struggle. Lakini ukienda kama ligi ya Kenya, tumeangalia msimu uliopita timu ambayo ilikuwa inashiriki kwenye hatua ya shirikisho ilikuwa ni inaitwaje timu ilicheza na
Nairobi
Nairobi United.
Azam?
United?
Sijui nayo uliona namna ambavyo waliperform kwenye ile michuano.
Nairobi United.
Hii inakupa indicator kuona hiyo ligi ambayo hao watu wanatoka pia ushindani wao huwezi ukakompare na ushindani wa kwetu.
Kwani
Na sasa hivi vilabu vyetu pia vinataka kwenda wapi?
pause hapo hapo, pause hapo hapo.
Nimepause kamanda.
Ligi ya Nairobi United walichokifanya na Singida United kuna tofauti gani? Na I'm sure unaihesabu ligi ya Tanzania competent kuliko Kenya na unaihesabu Singida kuwa bora kuliko Nairobi United.
Yes, walichokifanya.
Was there any difference kwenye performance zao?
Ipo kwa sababu hao walikusanya alama, hao hawajapata alama.
No, wote walitoka eventually mwisho wa siku.
Kwani sawa walitoka, lakini unatokaje kamanda?
Hiyo kwenye kukusanya alama, yani hapo umetafuta tu mwavuli wa kujifunika nao, hakuna kutoka.
Lakini kamanda, okay,
Sio mwavuli.
Kuna medali mtu anapewa
tutoke basi
Sawa kamanda.
ama kuna point zinahesabika kwa
Kamanda
yani hata tukisema okay tutoke kwenye Nairobi United na Singida kwenye klabu bingwa barani Afrika, timu za Kenya zinafanya kitu bora kuliko za Tanzania.
So what?
Hapana.
Does that mean kwamba huwezi kusajili mchezaji kutoka
hazifanyi.
No, yani nina rely sasa kwenye hoja ambayo ulikuwa unajaribu kuitengeneza kwa Ashraf ni kwamba yeah.
Kenya? Mimi nikirudisha hoja hiyo hiyo, kuna wachezaji hapa wametoka ligi ya South Africa ambao ni competent kama Andy Boyeli, and then what happened?
Kufanya vizuri.
Mi namuelewa Jeff.
Ndio maana nakwambiaje, it's up to the player.
Yaani kwamba
Kwa mfano ligi, I'm sure hakuna yoyote hapa kati yenu anairate ligi ya Mozambique. Lakini one of the best players ambao historia ya ligi hii ikiandikwa ambao amewahi kutokea kwenye hii ligi ametoka ligi ya Mozambique, Luis Jose Miquissone.
Mimi kamanda sija
Kwa hiyo it wasn't about the league, it was about the player yeye mwenyewe.
okay.
Hilo kamanda tunakubaliana wote kwamba huwa tuangalie ligi, tunaangalia mchezaji
ina
Umeelewa?
mwenyewe alikotoka.
Amewahi na mifano iko mingi. Yanga amewahi kumsajili hapa top scorer wa ligi ya Uganda. Sawa? Top scorer wa ligi ya Uganda, Balinya yule, alikuja hapa kufanya vizuri, lakini kuna mchezaji Alan Okello leo in 6 months amefanya wonderful, na wachezaji wengine kutoka ligi ya Uganda kina Okwi, kina Kiza, kina Steven Bengo alicheza vizuri.
Balinya. Yes. Amisi Diego Kiza.
Umeelewa? So it's up to the player.
Na nyakati zinatofautiana.
Kwa mfano
Nyakati zinatofautiana.
No, kamanda.
tukirudi mfano wa mwisho, tukirudi kwenye kitu alichosema Juma kuhusu Freddy Kublan. Sawa? Ligi ya Zambia imetuletea hapa Chama, imetuletea hapa Moses Phiri, Musonda.
Umetuletea Mutale.
Hata Mutale hakuwa mchezaji mbaya.
Okay, kuna swali ulikuwa unataka kumuuliza
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha it's about the player, hata kwa argument yako wewe mwenyewe kwa kumwangalia Freddy Kublan na watu wengine waliotoka Zambia.
Evans.
Pamoja na yote hayo, nyakati zinatofautiana, position za wachezaji zinatofautiana. Tunachojaribu kuangalia ni huyu mchezaji anayekuja.
Nyakati zinatofautiana kwamba kuna mpira tofauti ulikuwa unachezwa miaka mitano tofauti na au zinatofautiana.
Watu kaka, huwezi kulinganisha Kenya ya sasa hivi na wakati wanacheza kina Medi, wakina Kaata, wakina Dennis Oliech huko nyuma, iwe tena ligi ya Kenya ya leo ya kina Gor Mahia hii ya sasa hivi. Iko very different hata sisi hapa.
Actually hiyo era unayohitaji hiyo ya kina Kagere compared to sasa hivi, kasi ya Kenya kutoa wachezaji kupeleka Europe ni kubwa sasa hivi kuliko wakati huo unautaja.
Kamanda, ligi yao Haiwezi, sasa hivi ligi yao imeshuka.
Basi na
Ligi yao imeshuka. Hiyo huyo
Yaani mimi
Sio kweli.
Vance utasemaje?
ambacho naweza kuzungumza ni ligi imeshuka kwenye mazingira ya rank za CAF na FIFA, ni kwa sababu wao sio na details, wanakusanya namba za mashindano ya kimataifa. Ni kitu ambacho mimi nimekuwa nakizungumza mara nyingi.
Lakini hata eye test tu inaonyesha ligi ya Kenya imeshuka.
Yes, inawezekana ukatumia macho kwa kile ambacho unakiona. Mimi nimewahi kuzungumza pia ligi ya Tanzania tunasema ni ligi ya 5 barani Afrika. Lakini uhalisia ukija kwenye ligi yetu kuna vitu vingi haviko sawa. Lakini ni kwa sababu ya points ambazo tunakusanya kwenye mashindano ya kimataifa.
Kweli.
Ambayo inatokana na performance.
Yes.
Ndio.
Yaani hicho ndo tutaweza kuileta kwamba hii ligi imedrop kwenye hivyo vigezo ambavyo watu wanaviangalia kuiweka hii ni ligi bora. Lakini haimaanishi kwamba hapawezi kupatikana wachezaji wazuri kwenye hiyo ligi.
Ndio.
Uko sahihi.
Yes, ukiangalia hata huko duniani tumeona wachezaji wanatoka kwenye ligi tofauti za kawaida kabisa, wanakuja kwenye ligi kubwa na wana perform. Kwa hiyo kikubwa ni mchezaji mwenyewe, yeye anawezaje kujitofautisha, anawezaje kuadapt mazingira ya sehemu mpya ambayo yeye anaenda. Amesajiliwa hapa Depo, namba ziko vizuri kabisa, lakini kinachotokea sasa hivi, na kuna tetesi kwamba watu wanampitishia panga kwa sababu watu wameona.
Depo issue yake bwana iko personal sana.
Yes, inawezekana ikawa ni issue
Tutaizungumzia ya Depo, tutazungumza ya Depo hapa.
Mimi sidhani kama ni issue ya uwezo.
personal. Ndo tunasema kwa sababu yani ukiachana tu na hivyo hajafika kwenye matarajio ambayo watu wako wanategemea. Na
Lakini Evans, unajua tukio la kweli ni kwamba ligi yetu sisi hakuna mtu ambaye anaweza kupa matarajio ndani ya msimu mmoja au nusu msimu.
Unafikaje kwa matarajio kama upati nafasi ya kutosha?
Hicho ni kitu ambacho haiwezekani kwenye football ya aina yoyote ile duniani.
yani,
Ndio maana watu wanapewa mikataba ya miaka 3, miaka 2, ili katika miaka ambayo mchezaji amepewa mkataba ili aweze apate muda wa kuadapt na apate muda wa kuprove kwamba anaweza kufanya kitu. Ligi yetu kwa asilimia kubwa sana wachezaji hawapati muda wa kuadapt. Yaani hawapati hiyo time kabisa.
na ni kwa sababu Richie
Okay, sasa Vance, tunakukatisha kidogo tuzungumze na mwandishi mwenzetu kutoka Kenya pale, Tabitha.
Mwandishi wa habari kutoka Kenya.
Tabitha, habari za asubuhi?
Mzuri sana, labda yenyu.
Sisi tuko vizuri. Kenya mko salama?
Tuko salama kabisa.
Okay, hapa mjadala wetu ni juu ya mchezaji Yavis Kutiama. Bila shaka unamfahamu, ni mchezaji ambaye anacheza ligi ya Kenya. Hapo taarifa zimekuwepo kwamba anahitajika kuja hapa Tanzania kucheza katika klabu ya Yanga. Umemwona akichezea timu ya polisi hapo. Uwezo wake ukoje huyu mchezaji, mshambuliaji huyu?
Ni mzuri sana. Kwanza ukiput in mind that alikuja Kenya kama msimu ushaanza, alikuja katikati ya msimu in the January transfer window na so far amepata bao 10. Aliye juu kabisa ako na bao 19, 19. So mi nafikiria angekuwa kwenye ligi kianza angekuwa na mabao kama 20 ama 21, sababu he's a lethal striker. Hapo mbele ukimweka vizuri ni hivyo. Ukiangalia since aingie kwenye Kenya Police wamekuwa wakicheza vizuri sana such that hata wamemaliza huko juu kabisa, na the beginning of the season walikuwa pabaya, walikuwa huku mid-table ukiteremka chini. So he's a really really good striker. I think akiendapo Yanga anaweza wasaidia sana. Pia this Sunday wanacheza kwenye Mozzart Bet Cup, so wanaweza enda Confederations Cup this season yenye inakuja huku, na yeye ndio amekuwa kipaumbele wa kusaidia Kenya Police kuperform vizuri sana.
Na uwanjani ni mchezaji wa aina gani ukimtazama uchezaji wake?
I think the striking, it's what yenye ina stand out kabisa. So ye ni mtu wa ku hold up play. So ukiangalia akicheza nao wingers wengine, ye ni mtu anaweza drop deep, so he draws back a defender na create space kwa wengine kuweza kufunga. Lakini pia ni mtu very technical na ako vizuri kwa pia kuchenga watu. Ukimpea bola hapo na umcreate space hivi kidogo, atapita na defenders wawili hivi watatu. So he's a prolific striker. Acha niseme akiwa na mtu mwenye anaweza muassist vizuri, it's very easy for him to score.
Manake kama akija Yanga Okello hapa, Okello anavyopiga zile pasi chocolate, manake masaa yote anafunga tu.
Watamsaidia sana. I mean, naona wata create a winning duo kwa game zao zote.
Okay. Basi tunakushukuru sana. Na anayeongoza kwa magoli umesema anaitwa nani? Yeye yuko klabu gani?
Anaitwa Joe Waithera, Joseph Waithera ako kwenye Murang'a Seal. Alafu pia aliyefuatia anaitwa Paul Okoth ako Ulinzi Stars. So but Waithera tunasikia anaweza sainiwa na Gor Mahia, lakini hatuko sure bado, he's still a free agent, so anaweza sainiwa anywhere. But pia amekuwa striker mzuri sana, sababu ligi ikianza timu yake ilikuwa kwenye relegation ikapanda hivyo juu. Pia Paul Okoth kuna mabao 18 ligi ikianza pia alikuwa huku chini, lakini for Paul Okoth alinyang'anywa mabao. Kuna bao alifunga akanyang'anywa na ligi sababu Ulinzi walikuwa na shida shida hivi kidogo, lakini wote pamoja naweza sema wote watatu wamekuwa. Yves Koutiama honestly yeye ndo ame stand out sana juu hajakuwa huku msimu mzima.
Basi Tabitha, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Karibu tena Tanzania. Unasalimiwa na Jeff anakusalimia.
Nitakuja. Nimesalimika sana, asanti. Nitakuja tena, unajua napenda Tanzania sana.
Amesalimika sana.
Haya, asante sana.
Sawa.
Amesalimika sana.
Bwana Tabitha.
Amesalimika.
Unajua Ves, Koutiama ameshinda pia tuzo ya mchezaji bora wa kigeni kwenye ligi ya Kenya. Yes, mchezaji bora wa kigeni
Hizi sifa ni kama anakuwa kama Drogba fulani hivi.
Juma, najua umezibwa mdomo sasa hivi.
nadhani
Asi.
Anajua kuchenga watu, unajua.
amemwelezea vizuri na hususan ability yake ya kudrop deep.
Ndio.
Yani ni aina ya namba 9 ambaye anapenda kushuka.
Yeah, ukimwangalia
Namalizia Jeff. Anapenda zaidi kushuka, tunasema in between, katikati ya mstari wa mabeki na viungo kuchukua mali.
Kuchukua mali.
So kitendo cha kudrop mara nyingi sana huwa kinawachanganya mabeki wale ma center back.
Kuchukua ball.
Yani kama mnafanya man to man marking, kama mshambuliaji anashuka means a center back mmoja inabidi a track movement zake ashuke naye ndani.
Yaani kifupi ni kama Yanga wamepata mchezaji ambaye ni mithili ya Prince Dube au Clement Mzize.
I think Dube na Mzize wanakuwa more wide zaidi, wanapenda kutafuta nafasi wide zaidi.
Yani, lakini namba 9 lakini anarudi chini.
Huyu yes, ana drop katikati, ana drop katikati, ana create nafasi ambayo kama una watu kama kina Pacome ambao wanaweza kuingia ndani zaidi, kutumia ile nafasi ambayo center back anakuwa ameacha, wanafunga magoli.
Okay.
Lakini sifa nyingine mshambuliaji ambao nimeona yuko more clinical.
Kila jambo likifika anaweka.
Yuko more clinical mbele ya lango, yani ana umaliziaji kweli kweli. Sasa watu wasinielewe vibaya.
Sawa.
Hizi nimetaja ni sifa zake alizokuwa nazo Kenya.
hata wakikuelewa vibaya shida ni yao, sio yako.
Sifa zake alizokuwa nazo Kenya.
Alafu pia na
Ligi ya Tanzania, Yanga ni vitu viwili tofauti.
No, mimi nimeangalia highlights zake.
Lazima tuwekane sawa jamani.
Nimeangalia highlights zake. Wala una haja ya kumweka mtu sawa, kwa sababu kama kuna mtu anadhani kwamba huyu mchezaji akienda Yanga akapata matatizo ni kwa sababu wewe umeongea, atakuwa mpuuzi.
Si wanasemaga wewe ulituambia balaa jipya.
Ansa alichofanya
Ni ujinga tu.
Ni angalizo.
amepiga cross akarudi ku
Defending.
Umeelewa?
Yani kama mchezaji mwingine.
Ukiangalia uchezaji wa Kenya Police, katika magoli hayo aliyofunga huyo Yves Koutiama, kuna asilimia kubwa sana ama asilimia significant ya magoli ambayo yametokana na cross na mipira iliyokufa ya Aboud Omar ambaye
Ame track back.
Okay.
ni captain wa Kenya Police. Mguu wake wa kushoto una deliver vizuri sana mipira iliyokufa, lakini pia staili kubwa ya uchezaji wa timu nyingi za Kenya, unajua Kenya ligi yao is more physical kuliko ligi yetu.
Masterpiece.
Sahi.
Matumizi ya nguvu ni makubwa kuliko matumizi ya mbinu.
Makubwa.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo aspect kama alivyosema mwandishi Tabitha, ukiangalia aina yake ya uchezaji pia inahusisha magoli mengi ambayo ameyafanyia yeye mwenyewe kazi.
Tabitha Makumi.
Anampress beki, beki anafanya makosa, pasi inaanzishwa kwa mtu, anakimbia kwenye nafasi, anapewa, anafunga. Kwa hiyo he is an all around striker, uwezo pia wa kupunguza. Na kikubwa ambacho nadhani Yanga wamekiangalia ni kwamba wameangalia aina ya uchezaji wa huyu mshambuliaji kwenye ligi ya Kenya, wakaamini kwamba anaweza kureplicate zaidi ya kitu hicho kwenye ligi ya Tanzania.
Dakika ikiwa ni 45 tupo na
Yeah, tuko na Azam Pesa na la msingi zaidi sasa hivi ni kujua namna gani ambavyo unaweza ukaweka mambo sawa sawa.
Azam Pesa. Ndio.
Kombe la Dunia linakuja kuanza hapa na Azam wanaonesha michuano ya Kombe la Dunia Juma, na ili kuweza kushuhudia wachambuzi tofauti tofauti wakiwa wanazungumzia World Cup, basi unapaswa kulipa.
Ndio. Ndio. Na wachambuzi wamekuwa wengi, nimependa sana.
Wachambuzi kwenye mpira tu.
Sikuja nani hapo Azam ambapo tunataka kulipia vifurushi.
Yes, Mina Ali pia yuko pale, utamuona.
Wamekuwa wengi, watu wamekuwa wengi.
Yeah, so la msingi sasa hivi lipia na Azam Pesa. Azam Pesa ukilipia tu kupitia Azam Pesa unapandishwa juu zaidi.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa, mpaka kifurushi cha shilingi 35,000.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho Azam Pesa wanakifanya ni kuhakikisha unazidi kuipata burudani zaidi. Nilikuwa nazungumza juzi hapa kuhusiana na watu ambao wanauza ice cream sasa hivi.
Ndio.
Mimi nikikutana nao nauliza unalipa namba ya Azam Pesa ili nilipie, siwezi kukupa 10,000.
Pesa ndio.
Anasema ninayo.
Wakina Eunice anauza ice cream nani Mbweni.
Wapi? Acha basi. Ni Mbweni.
Ice cream Mbweni pale.
Mbweni kule sikuwashua sana.
Mbweni na sana. Naendaga huko Mbweni kwa ajili ya kula ice cream.
Unanyonya ice cream yako unarudi nyumbani.
Narudi nyumbani.
Goba hiyo.
Go bye.
Anamumunya.
Na mumunya bwana. Unasemaje na nyonya bwana? Lakini nalipa kupitia Azam Pesa.
Kwanza umekubali unajua. Lakini la msingi ni hilo.
Ndio.
Kuna ndugu yangu mmoja anauzaga juisi ya miwa hapa Mwenge hapa.
Ndio.
Na sasa hivi ameweka lipa namba ya Azam Pesa pale.
Lipa kweli.
For real bro.
Safi sana. Na shehe mpaka nani?
Ushakunywaga juisi ya miwa?
Mpaka hapo Mwenge kwa mbele hapo, kama unaenda mlimani hapo. Mabodaboda wapo wanalipa namba.
Yes, yani ni kitu ambacho nimependa. Nilikuwa nakuuliza ushakunywaga juisi ya miwa?
Nishakunywa Kariakoo pale.
Na ingredient zake ni zipi kama ushawahi kufuatilia?
Sukari ya kutosha sana. Unaona?
Nyingine, kwani sukari si tunajua miwa inayo?
Nyingine ipi?
Kuna limao au ndimu na tangawizi.
Okay.
Ushakunywaga hiyo? Au hujawahi ku notice hiyo test?
Nishakunywa.
Hawekagi miwa yenyewe. Kwa hiyo ukipata ile ladha ile, alafu unalipia pale na Azam Pesa unaondoka zako.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kwa watu ambao kwa sasa hivi nafikiri watu wengi hapa ndani wanafahamu, nishazungumza hapa kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukalipia mafuta ya safari, watu ambao wenye vyombo vya usafiri, ukienda Shell au kituo chochote cha kuuza mafuta wanalipa namba sasa hivi za Azam Pesa pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo Azam Pesa sasa hivi ni worldwide.
Imetapakaa.
Nilimwona Edward sasa hivi yuko yule ndugu yetu wa Azam Pesa yule. Nilimwona yuko Arusha, kitu kama hicho. Yuko Arusha anazidi kutangaza neno jema kabisa la Azam Pesa ili iwe ni kauli moja ya kila Mtanzania.
Ndio. Kabisa.
Yeah.
Bwana, mambo mazuri kabisa. Na sasa tunakwenda Zanzibar ambapo yani na Zanzibar.
Na jana
Sasa mimi unajua nilikuwa sijatoka hapo.
Ulikuja tu muda unakimbia kabisa hapa.
Tumalizie tu kidogo.
Dakika kama mbili tu hapa.
Dakika mbili. Hans, japo najua kuna kitu nataka kusema.
Ansu, unataka kusema nini?
ni wakati Yanga jana wana msaini huyo mshambuliaji Kutiama, wao polisi pia
Ndio.
Wapata replacement.
wametumia pesa kidogo kwa kile walichoingiza kwenda kutafuta mbadala, si ndio? Na wamemsaini jamaa anaitwa Khalifa Traore. Huyu anatoka Gorilla ya pale Rwanda.
Okay.
Jina mbona kama jina kama la Burkina Faso hilo.
Okay. Oh, wamekwenda wanamchukua mtu pale.
Traore kwa hiyo yes, lakini Azam FC of course wamekamilisha usajili wa Enoch Moria, miaka 22, winga, yes.
Hapo kwa Azam tunajua kugusia, lakini tukiwa tunamalizia hapo, hebu tupe kinachoendelea sasa kwa Depu mwenyewe. Umesema issue ni personal, lakini baada ya kuletwa striker mwingine, hali yake kama mchezaji ambaye ana compete katika nafasi hiyo kwa sasa hivi ipoje? Asilimia za yeye kubaki Yanga zipo ngapi?
Yeah. Unajua Yanga hawana mpango wa kuachana na Prince Dube. Prince Dube bado yupo. Ingawa kwa siku za hivi karibuni kama ulinifuatilia nilisema kwamba Yanga watakuwa wako busy sana sokoni this time, kwa sababu kuna panga kubwa sana ambalo linapita, na ukiachana na watu kama kina tunamzungumzia Ekua, Musa Balakonte, Ikangalombo,
Dumbia.
yes, Dumbia. Ukiachana na hao ambao walikuwa kwa mkopo ishatolewa kwenye system. Currently wachezaji waliokuwepo Yanga wanatumika. Wachezaji 6 mpaka 7 wa kigeni wanatarajiwa kukatwa.
Sema basi kama jina la Depu lipo hapo ndani. Jina la Depu.
Yes, miongoni.
Na Depu anatolewa kwa sababu gani?
Depu anakatwa.
Amekosea nini Depu?
Kwani wengine walikosea nini?
Depu ka perform vizuri. Kama kuna jambo lipo la Depu tuliseme.
Personal.
Kwa sababu Depu nasikia sema Hans.
Niseme nini?
Sema ukweli tu.
Sema tu ukweli.
Umesema kuna issue umesema kuna issue
Mimi
Ambalo
personal
nimeshaongea hapo, nimemaliza.
imeisha. Hakuna chochote ulichokisikia.
Afu ansi, mbona issue za Depu ni kama unaumiaga sana? Sema, yani ni kitu gani kinacho happen?
No, ni mshambuliaji ambaye namkubali sana. In short.
Lakini ulisikia nini kuhusiana na yeye?
Nimesikia vingi lakini siwezi kuongea hapa.
Taja kimoja.
Okay, sawa.
ambavyo havihusiani na mpira.
Vinahusiana na mpira.
We vipi bwana Ashraf?
Haya, asante sana. Sasa tunakwenda Zanzibar. Timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, wao wameita timu. Na Zanzibar Heroes nao si kwa sababu wanaona kama hawapati nafasi ya kucheza, wanalazimisha kucheza.
Lakini ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikisumbua sana Kilimanjaro Stars kipindi kile kwenye CECAFA.
Ni kweli.
Walikuwa wanatunyoosha sana.
Ni kweli sana. Sasa Evans, wao wanaita timu tarehe 12 huku ligi
Inarejea.
wao wanataka kucheza mechi hapo na Uganda, hapo wanataka na humu kwenye kubanana na wao. Nasikia Yanga na Azam wao hawataki wachezaji waende.
Hata ingekuwa ni mimi ni kiongozi wa timu, sipeleki wachezaji.
Upeleki wachezaji
Sipeleki wachezaji.
Sasa michezo ya nini?
kwenye timu ya taifa?
Kalenda ya FIFA imeisha anko.
Timu ya taifa gani?
Vipi tena?
Bwana, Zanzibar, timu ya taifa Zanzibar
Ile sio timu ya taifa, timu ya taifa ni Taifa Stars.
ile ni nini?
Ile ni huwa
Zanzibar Heroes ni nini?
Combine yo.
ishawahi kushiriki tournament gani ambayo ni rasmi?
Sasa Richi,
Ni timu ya taifa bwana ya Zanzibar.
Juma
Lichweka hiyo vizuri.
inawezekana hawajashiriki tournament kubwa kwa sababu tunajua kwamba Zanzibar hawana ile permanent FIFA membership.
Ndio.
Sawa.
Kamanda, Zanzibar ni taifa?
Lakini hiyo naam.
Zanzibar ni taifa?
Ndio.
Zanzibar ni mji.
Mji?
Eh.
Rich.
Twende taratibu basi.
Ndiyo.
Twende taratibu. Twende taratibu kwa
Mji unakuwa na rais wao?
Rich.
faida ya watu wengi. Unajua
Kwa nini inaitwa mji mkongwe?
Rich.
Zanzibar
Acha hiyo kitu.
ni dola ambayo inajitegemea vizuri kabisa, ndio maana kuna rais, kuna bendera na ile territory, yani mipaka ile
Ndio. Ina rais.
Ipo, yes.
ipo.
Jeshi kila kitu.
Sawa. Yes, wapo kwenye muungano na Tanzania, lakini hiyo haijawaondolea ile sovereignty yao ambayo iko partial.
Kabisa.
Of course haiko full kwa sababu kuna mambo ya muungano na mambo ya ambayo yametengwa na sio ya muungano, lakini ni taifa.
Ndio. Ndio.
Sasa tukija kwenye concept yako hiyo uliyosema ya kushiriki mashindano, Zanzibar hawashiriki mashindano yoyote ya FIFA kwa sababu hawana wanachama wa FIFA, na hawashiriki mashindano makubwa ya timu za taifa ya CAF kwa sababu hawana full CAF membership.
Ndio.
Membership yao full iko chini ya Tanzania. Lakini wana timu ambayo huwa inashiriki mashindano. Kuna mashindano kwa mfano ya CECAFA Challenge, kuna mashindano kwa mfano kama umewahi kusikia mashindano ya kombe la dunia kwa timu ambazo hazina FIFA membership huwa yapo, na Zanzibar wamewahi kushiriki.
CECAFA, kwenye zono ya CECAFA.
Kwa hiyo ile dhana ya kuwa na timu ya taifa wanakidhi hiyo dhana. Sasa ambacho anajaribu kusema Evans, of course kwa sasa hivi kama mchezaji kwa mfano kama Yanga, hauwezi kuwalazimisha wakupe mchezaji kama Baka wakati hiyo mechi sio FIFA. Lakini pia zaidi ya hapo kuna added reason kwamba sasa hivi kuna hiyo fear ya issue za Ebola. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho pia hauwezi kurisk.
Mfano kama timu yao ya taifa haijacheza huko Morocco wakarudishwa.
Kwa hiyo the same thing should be applicable hata hapa, kwa sababu yani kama mtu unajua kuwa muoga sio kitu kibaya. Kuna hilo tishio la kimataifa la ugonjwa wa Ebola. Nadhani sio kitu cha kuignore. Kama mataifa mengine yanakiogopa, na hata sisi pia tunapaswa kuogopa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuvicompromise ni afya na usalama wa raia.
Kabisa.
Kwa hiyo mechi moja tu tena ambayo haiangukii kwenye FIFA calendar, nadhani ni rahisi kuignore.
Okay, tunamtafuta katibu wa ZFF Ahmad hapa tuzungumze naye. Ashraf, nilisikia wakisema kwamba wasipowapata wachezaji wa Azam na Yanga wanaweza wakatumia wachezaji wengine wa Mlandege na vilabu vingine, sio? Bado kile wanachokitafuta wao bado watakikosa, kwa sababu hao wachezaji wanaotoka kwenye hivi vilabu vikubwa vya Yanga na Azam ndio wachezaji ambao ni icon ya Zanzibar, ni top.
Ni top, yani hao ndo icon ya Zanzibar Heroes.
Hata Mwalimu Hemedi akiwakosa manake bado kuna kitu anachokitafuta hawezi kukipata.
Sure, kwa sababu ndoto ya wachezaji wengi Juma ambao wanacheza kwenye ligi ya Zanzibar pia ni kuja kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Sure.
Wengi kutokana na sababu mbalimbali tu. Lakini pia mwalimu anapopata nafasi ya kuwa na wachezaji kama alivyokuwa akina Mudathir, akina Phil Toto, au wanatoa somo pia kwa upande mwingine kwa motivate vijana ambao wanacheza kwenye ile ligi na kutengeneza hiyo balance.
Ndio.
Mimi nikwambie ukweli, kwa wachezaji ambao sasa hivi wanacheza, hakuna wachezaji wanacheza Zanzibar wana quality ya Fei pengine au muda sasa hivi kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo unahitaji support yao pia kwa ajili ya kusogeza hiyo timu kuwa na ushindani zaidi. Kwa hiyo kuwakosa
Lakini pia pengine wapo ambao wana hiyo quality ya Faisal ambaye alikuwa ni mdogo kwa kipindi hicho. Kwa maana kwamba yani kwenye makuzi tuseme wakikua vizuri watakuja kufikia kwenye hizo hizo levels.
Sasa tunazungumzia currently kwa sababu wao kina Fei unazungumzia experience ambayo wako nayo, namna ya kuhandle pressure, wamecheza game nyingi. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunaviweka kwenye quality. Ndio maana nikasema hakuna mchezaji sasa hivi ambao unampata kwenye eneo la kiungo ana quality kama ilivyokuwa ya Faisal. Anaweza kana akawa na talent ya kucheza mpira, lakini tunapojumlisha zile quality zote zile, unaona anazidiwa mbali na wachezaji wanaocheza hii ligi, unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini hata mwalimu mwenyewe anajua, hata shirikisho anajua kwamba ni ngumu. Wachezaji sasa hivi wapo kwenye situation ambayo wanahitajika zaidi kwenye vilabu vyao. Kuna game 5-5 zimebaki. Ukienda Azam pale timu inataka imalize, inapambania ubingwa pia kama kuna possibility, lakini pia wanataka kumaliza kwenye nafasi nzuri. Yanga pia wanataka kutetea ubingwa, wanamtoaje Baka sasa hivi kwenda kucheza kwenye mechi ya kirafiki au Mudathir, unanielewa? Kwa hiyo ni kitu kigumu, ni kitu ambacho mimi naamini wao wenyewe pia wanajua kwamba ni ngumu kuwapata hawa watu, lakini walitoa hiyo announcement ya kwamba umewaita wachezaji, lakini ni ngumu kuwapata. Tutaenda kuwaona wachezaji wa KVZ, wachezaji wa Mlandege, sijui unanielewa. Lakini hawa kwa sababu Juma, ligi inaanza tarehe ngapi? Tarehe 12, si ndio?
Yeah.
Hiyo game yao wanacheza tarehe 11. Maana yake hawa kina Fei ambao wanatakiwa kusafiri, unatarajia leo ndo waone bandarini pale wakiwa wanasafiri kwenda huko. Sasa nani atawaachia hao?
Uzalendo kwanza, lakini
Mimi Richie,
Uzalendo ni wa kufanyaje?
ukiachana tu na issue za uzalendo, yani unajua utaratibu pia wa FIFA, kalenda FIFA imeisha. Sasa hivi mwenye haki na hao wachezaji ni club. Yes.
Ni vilabu, yes.
Yani inabidi sasa hao watu wa shirikisho la Zanzibar wazungumze na club. Na sidhani
Mimi nahisi pia Evans kuna haja ya TFF na ZFF kwa sababu ni mashirikisho mawili, lakini TFF ndio shirikisho kubwa, waone namna gani wanaisaidia pia ZFF inapokuja kwenye kalenda ya FIFA, kwamba kama kuna mechi, kuna plan hata ya mechi mbili at least kwenye kalenda ya FIFA, kwa sababu Zanzibar Heroes hawawezi kupata mechi nyingi zaidi kwa sababu ni taifa ambalo wako ndani yetu.
yeah.
At least na wao wapate, kwa sababu inawezekana hapa Zanzibar Heroes kamanda wanahitaji hapa, mwalimu anaona nina kazi lakini sichezi mechi.
No, hiyo mimi sikubaliani na wewe Juma, kwa sababu let FIFA calendar be FIFA calendar, kwa sababu at the end of the day hatuwezi kufanya vitu ambavyo havina faida. Sawa, hiyo privilege unayoisema sio kwa kosea heshima Zanzibar Heroes, lakini inafanywa for what purpose? Mechi za kimataifa kwa mfano, katika wakati kama huu tunajua kwamba tuna AFCON inakuja mwakani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mechi zote katika kila FIFA calendar ambazo tunashiriki zinatuandaa kwa ajili ya kutengeneza performance bora kwenye AFCON. Kwa hiyo we cannot afford kufanya hicho kama unachokizungumza. Lakini pia hiyo timu ya Zanzibar Heroes kuna mechi nyingi ambazo sio rasmi ambazo wanashiriki wao, they can take advantage of that.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kuliko kusema kwamba eti zile FIFA matches zigawanywe kwamba moja iwe ya Taifa Stars, nyingine iwe ya Zanzibar Heroes. Nadhani hiyo itakuwa haileti sana maana.
Na bado
Na kitu ambacho anachojaribu kusema Evans hapa, unajua wachezaji huwa team clubs zinalipwa fidia mchezaji akiwa away on international duty katika wakati unaotambulika na FIFA.
Ndio.
Sawa? Unampeleka mchezaji akacheza hiyo friendly ambayo iko nje ya FIFA, anaumia, ni juu yako wewe. Hakuna compensation utakayolipwa hapo. Na hizi injuries zinatokea. Tumeona hata kwenye mechi za kirafiki hizi za kuelekea kombe la dunia, wachezaji wanaumia. Kuna mchezaji kutoka Brazil kaumia juzi, nimeona Morocco walikuwa na mind Alexander Solos yule, anasema kawaumizia wachezaji wao wawili.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kurisk kitu ambacho kinaweza kutokea.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.